Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Usiku wa ajabu, usiku wa kipekee ambao Bwana ametupa hapa Living Water kwa ajili ya neno la Mungu. Kabla ya kusema yote, ni vema tuanze na bosi wetu, rafiki yetu, mpenzi wetu, ili tuko naye katika studio hizi, bila shaka atajitwalia heshima na utukufu. Kwa sababu hiyo, naomba tumkaribishe Roho Mtakatifu kwa kumuomba, na tuombe. Mungu, tumekusanyika mbele zako kama mtu mmoja, Roho Mtakatifu, usiku huu wa kukaribia kesho, siku ya ajabu ya kipekee ya ibada njema na takatifu. Tunaomba Roho Mtakatifu sasa uwakusanye maelfu ya watu katika jiji la Mwanza na vitongoji vyake, ili waweze kusikiliza usiku wa leo. Kesiro tu wakusanye siku ya kesho katika ibada ya ajabu na ya aina yake ambayo itafanyika Living Water kule Kisese jijini Mwanza. Sasa Roho Mtakatifu, tuanze pamoja.
Kiseke.
Na kwa majina yangu naitwa Daktari Benson Luta kutoka Dodoma. Bwana amenipa kibali kuja hapa kusema na ndugu yangu, rafiki yangu, mpenzi wangu, mwenyeji wa kanda ya Ziwa. Bila shaka umetega sikio, uko tayari kunisikiliza. Anayesema nani nimesema mwanzo ni Daktari Bishop Benson Luta kutokea Dodoma, na ni mhubiri wa siku nyingi na ni maarufu katika nchi ya Tanzania katika kuhubiri neno na katika mataifa mbalimbali kote duniani. Nimezunguka huko na kule nikimtangaza Yesu Kristo, nikiitwa mjumbe wa Roho Mtakatifu. Na usiku wa leo nakuja kwako chumbani kwako, nakuja kwako sebuleni kwako, nakuja kwako hapo ulipo, labda uko terini, sehemu yoyote, nipe sikio lako niseme nawe maneno machache, na kwa maneno bila shaka yatakuwa baraka kwako na kizazi chako. Sema amen, maana bila shaka uko tayari kunisikiliza. Kama ndugu zangu niko nao hapa studio wanataka kunisikiliza, ni ishara wazi kwamba hawa wanakuwakilisha wewe. Nikisema amen wakasema amen, maanake na wewe kule umesema amen. Haleluya.
Amen, amen.
Na nisikilize watu wa kanda ya Ziwa, ni baraka za ajabu ambazo zinakuja kwenu usiku wa leo. Zaidi sana nikimshukuru kiongozi wangu na askofu wangu Daktari Laurent Magike, askofu mkuu wa kanisa la Living Water hapa mjini Mwanza. Amekuwa baraka kwa maelfu ya watu, amekuwa baraka kwa watu wote. Bila shaka nachosema na ndivyo ilivyo, kama ndivyo ilivyo, sema amina.
Amen.
Kwa kuwa ndivyo ilivyo, aliona ni vema anikaribishe katika mji wa Mwanza, nami nikasema sema na mtumishi wako asikia, nikasikia nikaja Mwanza. Na nilikuwa na safari nyingine kwenda sehemu mbalimbali katika mataifa mbalimbali, lakini kwa vile huyu mtumishi wa Mungu Magike amekuwa ni baraka kwa watu wengi, mimi ni nani nisitii sauti yake? Nimekuja, na sikuja peke yangu, nimekuja na rafiki yangu Roho Mtakatifu, na tunakuletea ujumbe hapo uliko, na mimi bila shaka unapokea ujumbe huu kutoka kwa Mungu katika jina la Yesu. Nasema nini? Hapa studio wamekuwa wakitangaza juu ya semina iliyoanza tangu majuzi na inakamilika siku ya kesho jioni. Na niseme nini? Walioweza kuhudhuria kwenye siku zote hizi wanakiri kwamba Yesu ni Bwana, kwamba miujiza iliyofanyika miaka 2000 iliyopita inafanyika mpaka siku ya leo. Manake nini? Yesu ni yule leo, jana na hata milele, habadiliki. Uweza wake na nguvu zake hazibadiliki, zinatenda kazi kama nyakati zile. Lakini lazima tufahamu kwamba Yesu alisema utukufu wa pili wa nyumba ya Mungu utakuwa ni mkubwa kuliko wa kwanza. Miujiza ya wakati huu ni mikubwa kuliko ile ya kwanza. Kwani nasema hivyo? Yesu alisema kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari 12, Akasema mkiamini kazi ninazozifanya mimi, ninyi naye mtazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi, kwa sababu mimi ninakwenda kwa Baba. Akasema siwaachi yatima, ninawaachia jina langu. Mkitumia jina langu, yani jina la Yesu Kristo, lolote mtakaloliomba mtatendewa, ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Nami kwa neema Mungu, kiangalia maandiko haya nikiyatumia, nikaomba kwa jina la Yesu, vilema anatembea, vipofu anaona, viziwi anasikia, wafu wanafufuliwa, waliotasa wanapata watoto, walio na mateso mbalimbali wanafunguliwa, waliologwa wanawekwa huru, majini yanakimbia mchana mchana kama mbwa koko. Na yote yametimia katika semina. Nasema uongo jamani?
Ni kweli.
Yametimia na yataendelea kutimia.
Amen. Amen. Amen.
Leo watu wameona matendo makuu ya Mungu, wameona miujiza ya kupita kawaida, wameona viziwi wakisikia, wameona vipofu wakiona, wameona mabubu wakiongea, wameona waliokuwa wamechukua msukule wanakwenda kulimishwa kwenye majaruba wanafunguliwa. Wameona mambo ya ajabu, na kwa Yesu si ajabu, ndio maana Yesu anaitwa miujiza. Hiyo ni miujiza, ni chakula cha watoto. Haleluya.
Amen.
Wenyeji wa kanda ya Ziwa, popote unakonisikiliza, nachukua nafasi hii kwa msaada wa Roho Mtakatifu nikikualika kwenye ibada maalum ya kesho ambayo inafanyika pale kwenye kanisa letu pendwa, kanisa la Living Water pale Kiseke, pale kwenye kanisa kubwa kama uwanja wa mpira.
Kiseke.
Ni kanisa zuri sana, watendakazi ni wazuri sana, watumishi ni wazuri sana, kwaya ni nzuri sana, kila kitu kinapendeza. Haleluya.
Amen.
Ningetamani wakazi wote wa jiji la Mwanza kesho njoo yashuhudie haya ninayasema kwa njia ya radio Living Water. Na mtasema umesema lakini ukumalizia. Nataka ninavyosema hivi, we kesho uje umalizie, upate shuhuda ya kuwashuhudia watu wengine. Mungu akubariki tukikutana wote kesho. Na ibada tunaanza saa 3 kamili na tutamaliza muda wote, maana kesho ni miujiza kama maji. Na ninatamani kama Mungu aishivyo, leteni wagonjwa wote, wagonjwa waliolala nyumbani kwenu, wamelala vitandani miaka miwili mitatu, wengine wako Seketule, wengine wako Bugando, wengine wako kwenye mahospitali ya private na mahospitali ya wilaya mbalimbali katika jiji hili la Mwanza na maeneo yote ya kanda ya Ziwa ambako mnanisikiliza kwa njia hii au kwa njia ya mtandao. Kama kuna wagonjwa wenye mateso mbalimbali yaliyoshindikana, na waomba kama Mungu aishivyo, kesho walete Living Water, na kila mtu atatoka akisema hakika Mungu ni yule leo, jana na hata milele. Na sio wagonjwa tu wanaosumbuliwa na mapepo. Unalala usiku unaota ndoto, mara unakandamizwa, mara unaota umenigwa, mara unaota tumbo linauma, mara vitu unatembea kwenye kichwa, kwenye mwili, mara unakosa network katika ufahamu. Yale magonjwa yote yashindikana, kesho ni siku ya kuwekwa huru. Walio matasa mtapata watoto. Lakini zaidi ya yote kuna mapepo ya mikosi na baraa yanaitwa mapepo ya nuksi. Ukiona mapepo ya namna hiyo, ni vigumu kupata utajiri, ni vigumu kupata maendeleo. Hawa pepo kazi yake ni kuharibu. Pepo hao wa mikosi na balaa wanaambatana pepo ambao ni nuksi, wanaambatana na pepo wa mahaba, wanaambatana tena na pepo wa mafarakano. Wale pepo wakiwa ndani ya familia au ndani yako baba au ndani yako mama, ndoa haiwezi kusonga mbele. Watakufarakanisha na mkeo, watakufarakanisha na mmeo, wataleta umaskini katika familia, mtachukiana, mtaachana. Na ukiona hicho kiko kwenye familia yako, kesho ni siku yako ya kufunguliwa. Haleluya!
Amen.
Haya mapepo yako sana kanda ya Ziwa. Zaidi ya mapepo hayo kuna wachawi, kuna washirikina, kuna watu hawa wanaofuga majini, makata, subiani, sharifu, vimbwengo, vinyamkela, pepo maimuna, pepo sharifu. Haya mapepo kazi yake ni kututia katika umaskini. Hawa pepo kazi yake ni kutua, kwa mfano makata, wanaua watu chooni, Wanao watu wakiwa wamelala, ukiona mtu ameparalyze, amepigwa na pepo makata. Hawa mapepo makata yanatoka kwa wachawi na washirikina. Ndio maana inasema siku ya kesho walete wenye mateso hayo yote, majini yatakimbia mchana mchana kama mbwa koko, na jina la Kristo litatukuzwa. Haleluya.
Amen.
Niseme nini unielewe? Si sukari, si typhoid, si madonda ya tumbo, sijui mapresha, high blood pressure, low blood pressure. Mateso yote yanakunyima furaha katika mwili. Nyuma ya pazia kuna mapepo, nyuma ya pazia kuna mizimu, nyuma ya pazia kuna matambiko, nyuma ya pazia kuna ushirikina, nyuma ya pazia kuna laana. Lakini unavyokuja kesho, vitu vyote hivyo vitatoweka, utaondoka ukimtukuza Mungu aliye hai. Haleluya. Kumbuka ni pale Living Water Kiseke kuanzia saa 3 kamili. Usikose. Mwalike dada yako, mwalike kaka yako, mwambie baba, mwambie mama, mwambie mjomba na shangazi, na ikiwezekana wapigie simu watu mbalimbali waje kesho kuanzia saa 3. Nitakuwepo, kamanda mpiganaji shujaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kiwa pamoja na Archbishop Laurent Magike, tunakwenda kuwasha moto. Sema amen.
Amen.
Haijapata kutokea. Haleluya.
Amen.
Ningesema asina mwana aelekejiwe, uje uyashuhudie hayo.
Amen.
Wewe unasema haiwezekani, njoo uone, njoo ushuhudie kwa macho. Na hatutumii maji, hatutumii mafuta, hatutumii sabuni, hatutumii chochote. Tunalitumia jina la Yesu Kristo. Jina ndilo lenye nguvu, na kwa jina la Yesu Kristo, hata kama ni kipofu, hata kama ni mfu, atafufuliwa. Haleluya.
Amen.
Kwenye mikono yangu hii watu wengi wamefufuka. Kwenye mikono hii watu wenye kansa, wenye ukimwi wamewekwa huru. Kwa hiyo nasema kitu ambacho ninakiishi. Nimezunguka mataifa mbalimbali, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, Afrika ya Kusini, Afrika Magharibi, nchi za Ulaya, kote na kwenda kwa jina la Yesu. Majeshi ya kuzimu na yasalimu amri, Yesu anatukuzwa. Ni zamu ya wenyeji wa kanda ya Ziwa. Nasema na wewe, sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hii si wakati wa kungojea kuuliza au kushuhudiwa. Njoo kwa macho yako mwenyewe ushuhudie nini Mungu anatenda nyakati za mwisho.
Amen.
Niseme nini? Leo nimeshuhudia kaka mmoja ambaye amechukua msukuri miaka nenda rudi, anakosa network. Baada ya kusema network inarudi, ameanguka chini akaanza kutapika damu, nafsi ikamrejea. Sasa ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mwingine alikuwa ananigwa nyama, nyama zinakaa hapa, nyama na zinaingia mpaka kwenye tumbo. Baada ya kulitia jina la Yesu, kaanza kutoa vinyama ndani yake, akaondoka ni mzima. Mwingine ambaye namkumbuka anasema kila siku anakula manyama kwenye ndoto, manyama kwenye ndoto, na baadaye akaelezwa hali watoto wake na watoto watatu. Kwa hiyo alikuwa anakusudia kula mtoto wake mmoja. Nikamwambia, wewe pepo utamwacha. Akaita nguvu zake za kichawi zile kunikabiri. Amepigwa, yani si tuiteje kwa Kiingereza, knockout.
Knockout.
Akaanguka chini, pepo yakamwacha. Yule mama anamsherekea Mungu ali hai. Niseme nini? Mimi sitaki kushuhudia, nataka uje mwenyewe uone. Taifa la Tanzania imezunguka mikoa karibu yote, mataifa mbalimbali, nenda Rwanda, nenda Burundi, nenda nchi zote Afrika Mashariki. Nimekwenda kwa jina la Yesu. Navyosema hapa, wiki ijayo nakwenda Korea, nakwenda Canada, nakwenda Ufilipino, nakwenda Australia kwa jina la Yesu. Sasa we mwenyeji wa hapa, rafiki yangu, kanda ya Ziwa, na bahati nzuri mimi ni mzaliwa wa kanda ya Ziwa, ni mwenyeji wa Kagera. Kwa hiyo Mungu amesema kabla hujaenda mataifa mengine, angaika na wa nyumbani mwako hasa. Ndio maana nimekuja hapa Mwanza. Wenyeji wa Mwanza, Mwadila Mayu, Mwadila Baba, Mwangaluka, Kinengosha, Yunene, niliko nimesahau kidogo. Na wakaribisha Bamayu na bababa, msikose kesho kuanzia saa 3 mpaka muda wowote. Leteni wagonjwa, ni vichaa, wafunge mikono na miguu, Waweke kwenye gari walete, watarudi na akili. Ni watu wamepindana, migongo imepinda, miguu imepinda, wamezaliwa hivyo. Usiangalie kuzaliwa kwake, aliyewaumba amenituma ni waweke huru.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiangalie teso gani, kwa Mungu hakuna dogo na kubwa, yeye ndiye muumbaji.
Amen. Amen.
Almighty God ana uwezo wote, ana nguvu zote, ana mamlaka yote.
Amen. Yes. Yes.
Njoo shuhudia maajabu ya Yesu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikae kujiuliza uliza. Kuna mtu amekufa usiku wa leo, usimzike, beba umlete.
Amen.
Utaona mkono wa Mungu. Katika mikono yangu wamefufuka wengi, na wakwako watakuwa miongoni mwao.
Glory.
Mlete kabla hujamzika, kwa uweza na nguvu Yesu atamweka huru.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Sijui mnanielewa? Hebu tuangalie maandiko machache. Wakati mwingine naweza kusema labda huyu jamaa anaongea si anatoa wapi. Angalia kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 8 anasema hivi, mstari wa 7 mpaka 8, malaika wa Bwana hufanya kituo kuwazungukia wamchao na kuwaokoa. Hapa nilipo nina malaika wananizunguka, ndio maana nikasema wachawi na waganga wote wa kanda ya Ziwa, washirikina Tanzania nzima, kokote duniani, jiunganike kwa maelfu yenu, jipange mje na giza lenu, niko hapa kanda ya Ziwa, mtapigwa knockout.
Amen. Oh, glory to God. Glory to God.
Nasema usiku wa leo anza, kesho anza, na nikiondoka bila kuniweza, mjue kazi zenu zimeharibiwa.
Amen. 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 Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, malaika wa Bwana hufanya kituo kuwazungukia mchao na kuwaokoa. Kesho ukija kwenye ibada, nitaagiza malaika wakuzungukie usiku na mchana, pepo atakuweza milele.
Oh, amen. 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 Amen.
Sema amen.
Amen.
Msiogope wachawi, msiogope waganga, msiogope majini, ni cha mtoto mbele ya Yesu aliye hai.
Amen.
Malaika wa Bwana hufanya kituo, huwazungukia wamchao na kuwaokoa. Haleluya.
Glory to God.
Nitaomba maalum kwa ajili ya jiji la Mwanza. Nitaweka malaika Mikaeli wenye upanga ukatao kuwili, atashughulika na ninyi wachawi na ninyi washirikina, na watu wa haki katika mji wa Mwanza watakuwa salama baada ya Jumapili hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema hivi Mungu ali hai, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumainia. Haleluya.
Amen.
Njoni wafundishe jinsi ya kumtumainia Mungu. Njoni wafundishe jinsi ya kutembea katika njia za Mungu. Usiangalie mimi ni mlevi, mimi ni kahaba, mimi kina kile, mimi ni mwizi wa kutisha, navuta mabangi, madawa ya kulevya. Usiangalie hiyo, muangalie Yesu ukaokolewe. Muangalie Kristo ukaokolewe. Si kuponywa tu, kutambatana na wokovu wenye nguvu wa kubadilisha maisha yako. Kitabu cha Zaburi 35 mstari wa kwanza anasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Mungu ninayemtumikia atateta na wanaoteta na wewe, atapigana na wanaopigana nawe, waliokudhulumu, waliokunyang'anya haki, waliokutesa, Bwana atawashukia.
Amen. Hey.
Haleluya.
Amen.
Silo tu anasema hivi, uso wa Bwana, samani, anasema hivi, usimame unisaidie, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Yesu ninayemtumikia siku ya kesho atasimama, atakusaidia unayoteswa, atakusaidia dhidi ya maadui, atakusaidia dhidi ya wanaokunyang'anya mali zako, atakusaidia dhidi wa kunyang'anya mkeo na mmeo.
Amen. Amen. Amen.
Watapigwa knockout, mke atarudi, mme atarudi, maisha yataanza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anazidi kusema, utoe mkuki, utoe na mkuki, uwapige wanaonifuatilia. Utoe mkuki uwapige wanaonifuatilia. Sikia maneno hayo. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Hivyo waaibike, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yako. Siku ya kesho waliokutesa, wanaotafuta nafsi yako wataaibishwa, watafedheheka. Utainuka kidedea, utainuka na Yesu aliye hai. Utasema, nimemwona Jehova amepigana upande wangu. Hayo yote yatafanyika kesho kuanzia saa 3 kamili, kanisa la Living Water lililoko kule Kiseke chini ya Archbishop Daktari Laurent Magike, mtumishi wa Mungu, Aliyejaa maono, aliyejaa ufunuo, mwenye imani kali, amejenga jengo la kifahari.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Njoo yashuhudie, njoo uone. Kwa sababu hiyo, wenyeji wa Mwanza, jaribu kukodi gari, kodi ice, kodi Costa, kodi magari, ziko bodaboda, ziko bajaji. Usingoje kuambiwa. Nasema asiye na mwana aelekejiwe.
Amen.
Amen. Njoo kesho kuanzia saa 3 na uwai kanisa inakaa watu zaidi ya 10,000. Uliokashangaa nafasi imejaa mnapaukaa.
Imejaa.
Uwai ukae mbele, ukutane na upako uso kwa uso na wapakwa mafuta wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina Bishop.
Sijui mnanisikiliza?
Tunakusikiliza.
Sema amina kama mnanisikiliza.
Amina Bishop.
Mnaamini kwamba inawezekana?
Amina, tunaamini inawezekana.
Mnaamini kesho moto utawaka?
Amina kubwa.
Mnaamini nguvu za Mungu zitakuwepo kuponya?
Amina kubwa.
Basi na wewe unakosikiliza sema amina.
Amen.
Kama uko na mkeo, kama uko na mmeo, kama mko mnakula, piga makofi pamoja kwamba Bwana ametokea kwa ajili yetu.
Woo. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kama unakunywa kapombe kaweke pembeni, Yesu analeta ukombozi nyumbani mwako. Navyosema nao hapo uliko Sengerema, Geita, uko wapi? Mikono, sikiliza sauti. Ninachosema nasema kutoka kwenye kilindi cha wokovu, Living Water hapa Mwanza. Nasema nao uliko kwa njia ya mtandao. Sikiliza, nielewe vizuri. Yesu hajabadilika, uwezo wake haujabadilika, mamlaka yake haijabadilika, ni leo, jana na hata milele, na nguvu zake hazina mipaka. Akasema, katika kuenenda kwenu hubiri mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, fufueni wafu, mmepewa bure, toeni bure. Hayo yanatendeka.
Amen.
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 Kesho yatadhihirika wazi kwamba neno la Mungu ni kweli na kamwe halibadiliki. Haleluya.
Amina Baba.
Hebu tuangalie pamoja katika kitabu hiki cha Mathayo. Mathayo sura hii ya 9 na mstari wa 35 kuendelea. Yesu akasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu alikuwa amechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Haleluya.
Amen.
Akasema hivi, mstari wa 7 sura ya 10, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Amen.
Amen.
Kwa sababu hiyo, haya maneno ya Yesu lazima yatimie siku ya kesho. Vilema watarukaruka, vipofu wataona, viziwi watasikia, mabubu wataongea, wenye kigugumizi watafunguliwa, na habari njema ya wokovu itahubiriwa. Haleluya.
Amen.
Yesu akasema kitabu cha Mathayo sura hii ya 11 na mstari wa 2 na kuendelea. Mstari wa kwanza, ikawa Yesu alipokwisha kuagiza wanafunzi wake 12, akatoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Na Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kuuliza. Ndo maana wachungaji, ndo maana mitume, ndo maana manabii, ndo maana wazee wa makanisa yote, tuma wanafunzi wenu kesho pale Living Water Kiseke, waje waone, waje washuhudie, waje wadhibitishe, wawaletee habari. Haleluya. Na baada ya kwenda wanafunzi wa Yohana wakamuuliza Yesu, sikiza, wakamuuliza Yesu, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamia mwingine? Maana kama Yesu, mbona hatuoni miujiza? Mbona hatuoni ishara? Ndio maana tunatumia maji, tunatumia chumvi, tunatumia sukari, tunatumia mafuta, maana tunaona kama yule Yesu hayupo. Kama ungekuwa ni wewe Yesu, tungeona miujiza, Tungeona maajabu baada ya kutumia jina lako kama halina nguvu nguvu vile, tukatumia vitu vingine vinaitwa vifaa vya kiroho. Walivyomwambia Yesu, angalia majibu yake. Yesu wakamuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni umwambie Yohana. Ndio maana utakuja utakayeona majibu haya, utakwenda kuwaeleza viongozi wako. Nendeni mwambie Yohana mnayeyasikia na kuyaona. Narudia, mnayeyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona. Amen.
Amen.
Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, masikini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awa yeyote asiyechukizwa nami. Haleluya. Maneno matamu sana kabisa. Kwa hiyo ningesema nini? Haya yote kesho yanatimia kuanzia saa 3. Kila lisowezekana litawezekana. Hakuna jiwe litasimama juu ya jiwe lingine. Na baada ya kuwepo pale kesho kwenye ibada, napenda nikueleze, uje na tumaini ya kurudi ni mzima.
Amina.
Ponyaji ni dhahiri. Una kansa, uje na vyeti vyako. Una sukari, uje na vyeti vyako. Una ukimwi, uje na vyeti vyako. Una magonjwa yameshindikana, una madonda ya tumbo, uje na vyeti vyako. Una figo zimeferi, moja au figo mbili, njoo na vyeti vyako. Una matatizo ya moyo, njoo na vyeti vyako. Ni kiwete, una ukoma, una uvimbe sehemu yote ya mwili, una uvimbe kwenye tumbo la kizazi, una nguvu za kiume, una nguvu za kike, njoo kesho ukutane na Simba wa Yuda Yesu Kristo. Lolote limeshindikana kwako, limekuwa ni mlima mbele zako, kwako ni mlima, mbele za Mungu ni tambarare. Haleluya. Na kwa hiyo, na mambo yamekongoroka, biashara imekongoroka, mtaji umekwisha, ni mambo mengi najua unavyoteseka. Nakwambia bado liko tumaini, bado liko tumaini, na kesho ni tumaini lako. Mungu amekusudia mema juu yako. Na nisikilize kwa nakaribia kumaliza, mwenyeji wa hapa Mwanza. Mwanza napajua, nimesomea Mwanza, tena nimesomea kijijini kule sehemu za wapi huko Ngudu, Kwimba, maeneo inaitwa Miriungu kule karibu na Ungumarwa. Najua mambo mengi katika mkoa wa Mwanza. Najua jinsi watu walivyoogopa wachawi, waganga wa kienyeji na kuwazimisha na kuwapa nafasi kubwa katika jamii. Najua watu wa kanda ya Ziwa, Kagera, Musoma, Shinyanga, mnavyowaenzi washirikina wachawi, kuona ni watu wakubwa. Mimi wote nawaita mavi, nawaita uchafu, hawana kitu mbele ya Yesu nayemtumikia.
Amina.
Hapana uchawi juu ya Yakobo, wala uganga juu ya Israeli. Malaika anayenilinda atakulinda wewe na nyumba yako. Utaondoka na nguvu na upako wa Roho Mtakatifu, hakuna kitakachokuzuru kuanzia hapo. Kwa hiyo tusitweze ushirikina na uchawi, tumuinue Yesu Kristo katika maisha yetu, naye atatupa nguvu, naye atatupa ushindi, na katika yeye nuru itaanza kuonekana wazi. Sikiliza, mtaji wako umekongoroka, unakwenda kurudishwa.
Amina.
Biashara yako imekongoroka, inakwenda kurudishwa. Mume wako amechukuliwa, anakwenda kurudishwa. Mke wako amechukuliwa, anakwenda kurudishwa. Mna umaskini uliokisiri, umaskini ulio mzito sana. Napenda nikueleze, Yesu anasema hakutakuwa na maskini katikati yenu, na wala hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba na aliyetasa katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kwa hiyo hayo yote kesho utakutana mafuta ya Roho Mtakatifu yakisha kuwa juu yako, rana, vifungo, mikataba, nira vitaharibiwa kwa kutia mafuta ya Roho Mtakatifu. Sikutia mafuta ya mizeituni, sikutia mafuta ya dunia, na kutia mafuta ya Roho Mtakatifu.
Na kisha kujiria juu yako nira na vifungo vitaharibiwa. Sema haleluya. Tumbo lako litafunguliwa, utapata watoto 7. Biashara yako itafunguliwa, utakuwa bilionea. Utatoka chini jalalani, utaketishwa na wakuu. Njoo siku ya lini?
Ya kesho.
Kesho, kuanzia saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3 mpaka muda wote. Manake Bwana akishuka yeye ajua. Sema amen.
Amen.
Na ni wapi pale?
Ni Kiseke.
Kiseke. Hebu elekeza vizuri unakwendaje mpaka kufika. Haleluya.
Amen.
Na kueleza siku ya kesho, kama mke wako na mume wako mmenuniana, mtaitana darling, my carpet, my lover.
Amen. Amen. Amen.
Inawezekana.
Inawezekana.
Umetafuta mchumba hujapata, njoo kesho. Nakwambia Mungu atakuonyesha huyu hapa, utasema haleluya. Mabinti zangu, vijana wangu, miaka imeenda, majibu yenu ni kesho. Njoo, Yesu anakupa mchumba wako, atafunuliwa na utamuona, mtafunga ndoa, maana imeanza na Bwana, itakuwa na amani. Haleluya.
Amen.
Mume wako amebebwa, mke wako amebebwa, wala usiumie sana, jipe moyo. Liko tumaini kurejeshewa haki ya mmeo, haki ya mkeo, watoto wako na fedha ya kuwalipia karo wako nyumbani. Kesho ni jibu la tatizo lako. Asiyeshindwa, ambaye anasema akili zake haichunguziki, njia zake sio njia zetu, mawazo yake sio mawazo yetu, akiingilia kati kwako yatawezekana. Haleluya. Na nasema katika roho, si katika ukutia moyo, ndivyo itakavyokuwa. Na baada ya hapo nakwenda mataifa mengine, lakini Mungu amesema niseme na wewe. Jiulize kwa nini umefungua redio, jiulize kwa nini unanifuatilia. Sio kwamba ni bahati mbaya, no, ni bahati njema. Yesu amekuona. Sinaongea na wewe, unaniona hapo? Si unanisikia wewe? Yaani nakuona, roho yangu inakuona wewe hapo. Wewe unaocheka cheka, unacheka. Nilikuwepo kwenye ibada. Mwambie na jirani yako, si ulikuwepo? Nimeona miujiza ya kutisha. Mwambie, pigia simu watatu, wanne, watano, watumie message. Nimekuwepo kwenye semina ya Living Water, nimeona maajabu, nimeona watu wakiwekwa huru. Sasa hii simu yako sasa hivi hapo ulipo, anza kutuma message kwa watatu, wanne, watano. Anza kupiga simu kwenye magrupu ya WhatsApp. Hebu watumie watu watatu, wanne, watano kwamba msikose ibada ya kesho. Sawa jamani, huo ndio upendo wa agape. Upendo wa agape, umeona kitu kizuri, wapelekee na wengine pia. Wakoma walienda kwenye kambi ya Washami, walivyokuta chakula na vitu vingi, wakasema tufanyie sio mema, leo ni siku ya habari njema. Wakaja wakapasha habari, Israeli wakapata chakula. Na wewe umekuja kwenye semina, umeona maajabu, umeona miujiza, usibaki nayo peke yako, wape taarifa na wengine. Lakini sio tu wewe unasikia kwa njia ya redio, kwa njia ya mtandao, umesikia yameingia ndani yako, unafurahi na hapo ulipo unacheka mpaka unasmiri. Iye kusmiri kwako ndugu yangu, usibaki nayo peke yako. Hiyo ni dhambi ya nini? Dhambi ya ubinafsi. Ili usio binafsi, pigia watu watatu, wanne, watano, sita, saba, waambie kaka, waambie dada, waambie ndugu wote kwamba sasa mambo ni wapi?
Ni Kiseke.
Living Water. Amen.
Amen.
Mambo ni wapi kesho?
Living water.
Mambo ni wapi kesho?
Living water.
Watu waanze kukimbia, miminika, maelfu, kanyaganeni, kimbia. Yaani mwambie na boda boda, bajaji, aisi, waelekeze, wabadilishe njia zao za kwenda Mabatini, waelekee Living Water, wakutane na Yesu asiyeshindwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nami niko naomba kwa ajili yenu, ninafunga kwa ajili yenu. Natamani tukutane live uso kwa uso, Living Water, tusikie Mungu anasema nini juu yetu. Una neno la kuniambia? Kama hauna, namalizia nikisema kesho ni siku yako, na usiku wa leo nitakufanyia maombi maalum yenye nguvu na uweza, ili shetani anayekuzuia usije akuachirie. Na sio tu unaweza kusema nguo zangu hazijafuliwa, hazijanyoshwa. Sikiliza, nyumbani mwa Bwana hatuangalii nguo, tunaangalia nguo.
Hapana.
Tunaangalia nguo, tuangalie nguo na kiatu, tembea kwa mguu. Mbona Wasukuma zamani wanatembea kwa miguu bila viatu? Usiangalie cha kudanganya danganya, chukua hatua ulivyo. Una nguo utapata nguo nyumbani mwa Bwana, maana ukipata baraka utapata na nguo. Si kwamba nakupa nguo, yeye anayekupa baraka atakufungulia mlango wa nguo. Amen. Yaani hapa ni waeleze. Unaweza ukafunga duka lako kesho, funga.
Unaweza kufunga biashara, funga hoteli, funga, njoo kwanza ukutane na Yesu Kristo ambaye anaitwa ni Alfa na Omega. Haleluya! Maana ni siku ya kesho tu. Baada ya hapo, kiongozi wetu, askofu wetu Dr. Laurent Magiki ataendeleza moto ule ule, utaendelea mpaka Yesu anarudi. Lile kanisa ni kubwa, ni uwanja wa mpira, hata watu 20,000 wanakaa, lakini ukichelewa ukashangaa ukakaa nyuma. Ndio maana anza kujiandaa ili mapema tukutane wote pale. Mimi nitakuwepo, wewe je?
Nitakuwepo.
Wewe je? Mwambie mmeo uko naye hapo, mwambie mkeo huyo, mwambie twende wote tutakuwepo. Na wewe mtoto sema, na wewe wa sekondari sema, na wewe wa chuo sema, na wewe unajijua kazi yako sema, tutakuwepo wote. Wote katika jiji la Mwanza kote sema tutakuwepo. Nasikia.
Tutakuwepo.
Aha, ametuwakilisha, sema haleluya.
Amen.
Tutakuwepo wapi?
Kiseke.
Saa ngapi?
Saa 3 kamili asubuhi.
Huyu atakuwepo vile vile.
Ndio, tutakuwepo.
Na tutarusha live kila kitu, mambo yote yatakuwa wazi kweupe.
Amina.
Lakini narudia, atutumii maji, chumvi, sukari wala kokoto, Na atutozi hata senti 5.
Kokoto, Amina.
Maandiko yanasema umepewa bure, toeni bure.
Bure.
Amen. Kwa sababu hiyo Yesu mwenyewe hatajidhihirisha, hatajitambulisha. Hakuna sui tachi wala nini, ni jina la Yesu. Na kama una majirani walikuwepo kwenye semina leo na jana, watakueleza nini kimefanyika. Lakini vile vile shuhuda zote ambazo zitashuhudiwa kuanzia kesho zitarushwa radio Living Water. Kila siku mtasikia hizo shuhuda ili mpate kujua Yesu hajabadilika leo, jana na hata milele. Nguvu zake hazibadiliki, uwezo wake haubadiliki, mamlaka yake ni kubwa, hakuna awezaye kushindana na yeye akashinda. Ndio maana wachawi, zubutu, jaribu, pambana usiku kucha, labda mtashinda. Lakini nawaeleza, hakuna mchawi duniani aniwezaye. Huyu hajazaliwa na kamwe atazaliwa, maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wewe mchawi, kuliko mganga wewe wanayekutumainia, kuliko jini, makata, subiani, shalifu, vinyamkela, vimbwengo, wote ni mavi mbele za Roho Mtakatifu.
Amina. Kuliko. Amen. Amen.
Na watukana, njoo usiku tukutane uso kwa uso.
Amen.
Pumbavu zenu mapepo, wachawi. Naomba wachawi muokoke, si ndio?
Ndio.
Waganga muokoke, nawapenda sana. Wapiga ramli muokoke, si ndio? Nawapenda sana. Ila mkikataa kuokoka moto utawaka juu yenu. Ila najua Yesu aweza kuwaokoa. Aliokoa Simoni mchawi, anaweza akakuokoa na wewe. Aliokoa watu wengi, wewe kwa nini usiokoke? Mwanangu mchawi, mganga wa kienyeji, wewe ambao unaweka watu msukure, unaoweka ndondocha, wanakwenda kulima kwenye mashamba ya nini? Kwenye mashamba ya mpunga.
Amen.
Na kusi uokoke, jiachilie kwa Yesu. Namaliza nikisema Roho Mtakatifu akusaidie. Na sasa ni wakati wa kuomba kwa ajili yako, kuombea ibada ya kesho, kuombea wewe utoke katika kifungo hicho, ili tukutane Living Water. Hallelujah.
Amina.
Basi kabla sijamaliza, najua una mahitaji mbalimbali, natamani niombe kwa ajili yako. Sasa shika unakoumwa, ni mwili mzima, shika kwenye moyo na ukae sehemu vizuri. Unaweza kaanguka kwenye gari bodaboda, sikawa shida kwako. Kaa sehemu nzuri, sitaki uumie. Naomba sasa kwa ajili yako. Naomba Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa dalili za nguvu na za Roho Mtakatifu, huyu anayeteswa, aliyefungwa, nila zimeharibiwa, vifungo vimeregezwa kwa jina kuu la Yesu Kristo. Ewe pepo, majini, makata, subiani, vinyamkera, kila kimbwengo, kwa majina yenu, tangu kichwani mpaka za miguu, ninaamuru pepo muondoke, uzima uingie mara moja. Kila mateso, kila maumivu, kila roho za kuwatesa, mandoto ya kuzimu, pepo ya mahaba, pepo ya mikosi, pepo ya mafarakano na wengine kwa majina yenu. Hapana uchawi, hapana uganga. Ninaamuru majini yote waachilie mara moja, wawe wazima, na naamuru baraka, naamuru uzima, Naamuru uponyaji, naamuru nguvu ya Roho Mtakatifu ipate kuwa juu yenu kuanzia sasa. Na kwa jina la Yesu aliye hai, ninyi pepo kuwazuia watu wasije kesho, ninawapiga, ninawapinga, ninawakataria, hamuwezi kuwazuia. Nafungua fahamu zenu, nafungua akili zenu, ninawavuta na wasogeza kwenye ibada ya kesho. Karibu mpokee Kristo, karibu mpokee uzima, karibu mpokee baraka, maana aliye hai anawaita, njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bye bye, tukutane kesho nyumbani mwa Bwana. Mungu nayemtumikia akubariki katika jina la Yesu. Shalom, shalom.
Amen.